La Yesu, sababu nimepika kwa kanisa ambaye ni mama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na jambo ambayo ningependa nishare na nyinyi kuhusu the vision of the church. Bwana Yesu asifiwe. Na nitachukua tu 8 to 10 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno inanifurahishanga sana kabla sijaingia ujumbe yenye iko wakati Yesu aliingia Yerusalemu, wakati Mafarisayo wakamwambia Yesu, mwambie hawa wafuasi wako wasimame, wasimame waache kupiga kelele. Yesu akawaambia hata wakinyamaza mawe yatashuhudia na wanapiga kelele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi siku ya leo tumekuja kushangilia na kusema haleluya, hosana, na hatutanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata sisi Baringo tukinyamaza, Nakuru hawatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo niko na furaha sana. Ningependa kusoma neno la Mungu yenye iko kitabu cha Mark chapter 16 verse 15 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Utanisaidia tu kuniwekea kwa ufupi katika jina la Yesu. Kitabu cha Marko 16 15 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuyanena kuhusu the vision of the church. Bwana Yesu asifiwe. Kama vision ya ili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko yani maono ya ili kanisa yetu tunapaswa kuyachukulia aje. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba and he said to them, go into the all world and preach the gospel to every creature. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na vision yetu inasema ya kwamba go to the whole world, preach the gospel, make disciples and open the churches. Bwana Yesu asifiwe. So our vision is to open the churches everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Hata Baringo tuta open our churches everywhere na tuna make disciples. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jinsi Yesu alisema, muendeni kote ulimwengu yote na muhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 16. Bwana Yesu asifiwe. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tukibatizwa, hayo ndio vision ambaye Yesu alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 17. Hallelujah. And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Siku ya leo tumeona hata tukiyalinda haya maono. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hata watu walipobatizwa walinena na ndimi. Bwana Yesu asifiwe. That is our vision. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 18. Alafu utanirudishia kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. They will take up serpents, and if they drink any deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi kwa hili kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumewekelea mikono watu wagonjwa na wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vision ya hili kanisa, Bwana Yesu asifiwe, ni penye tu Yesu alituacha akatuambia fanyeni haya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uniwekee kwa Kiswahili kuanzia 15. Bwana Yesu asifiwe. Basi akawaambia, nendeni ulimwengu kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Go and make disciples everywhere. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 16. Anayemwamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 17.
Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya maono ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kule Baringo tunanena na lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tunanena kubatilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunanena kubarikiwa. Haleluya. Tunanena kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunanena lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maono ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, tuchunge haya maono. Bwana Yesu asifiwe. Let us protect the vision of the church. Bwana Yesu asifiwe. Chenye Yesu aliwacha kule na akapaa mbinguni, akaenda kuketi kwenye mkono wa kuume wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mfanye haya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana kwa sababu hata mimi nilipoungana na haya madhabahu, ili kanisa Victory World Outreach. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa unaofikia watu wote. Hata mimi nilipata mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. That's why unaona hata watu wetu kule Baringo wanang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hatukuwa tumeungana na haya maono, tulikuwa tumekaa kuchakaa chakaa sana. Lakini leo tunang'ara ng'ara vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchunge haya maono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uniwekee 18, labda naenda kumaliza katika jina la Yesu. Hallelujah. Wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu, hakitawadhuru. Watawekea wagonjwa mikono nao watapona. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Vision ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya hili kanisa, tutawekelea wagonjwa wote under the sun. Wataheshimu na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule Baringo juzi niwaambie kwa sababu ya maono hili. Tulienda tukawekelea mkono watu wenye walikuwa wagonjwa. Tukaombea hata mwenye alikuwa amelazwa hapa Nakuru. Hapa Nakuru Medical hapa. Mtoto mwenye alikuwa aongei, tukaenda mpaka kwao tukawekelea mama mkono, tukawaombea mtoto akatichachiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Maono ya hili kanisa tumeombea hata machiefs wenye walikuwa wanataka chiefs wakapata. Hallelujah. Wanakuja kule wanapata chenye walikuwa wanataka kwa sababu ya maono. Tushike maono. Bwana Yesu asifiwe. Tuyalinde maono ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kuna faida mingi kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mshirika, naona washirika wa hili kanisa si washirika wa kawaida, ni watu wenye wameokoka ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. There is Christians and the true Christians. I can see that we are the true Christians in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu awabariki sana, awaipate, awalinde, awainue na awatakase sana katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru sana kwa hili tunuku. Nashukuru baba wangu Apostle, na kushukuru sana, shukurani zangu hata yasemeki katika jina la Yesu Kristo. Asante sana. Nimeangaziwa na jua ya neema, nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua ya neema. Hallelujah. Thank you so much.